5. Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 91:5. Bwana Yesu apewe sifa, ili tusikie vile Mungu anavyotunenea. Psalms 91 verses 5. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia vile Mungu anasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo 5 inasema, hutaogopa hofu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wala mshale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna michale inayoruka mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna hofu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Na hofu ya usiku ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia katika mahospitali, Bwana Yesu apewe sifa, unasikia mtu anatoa maoni, ugonjwa ulishika mtoto usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayochilia watu wa Mungu usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku kuna mambo mengi, lakini neno limetuambia hutaogopa hofu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Wala mchale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna michale shetani huwa anarusha mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno limetuambia hutaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Hutaogopa kwa sababu ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio itafanya usiogope hofu ya usiku na mchale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale walioamini miungu mingine, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, wako na shida, maana hofu itawakuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana wameamini kile ambacho hakiko uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wameamini mawe ya kuchongwa, wengine wameamini miungu ya kuchongwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale walioamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani, aliyemwaga damu pale msalabani, neno linatuambia hutaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Hutaogopa hofu ya mchana, ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Au mchale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu atukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Prophetically watakaoingia wasitolewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Watakaoingia ni wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo neno linatuambia katika Zaburi 91 verses 5. Tuingie 6. Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 91 verses 6. Neno linasema, wala tauni ipitao gizani, wala ulele uharibio adhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni mambo unastahili kuyatafakari sana. Bwana Yesu apewe sifa, maana haya mambo yote yako na utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona hofu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Mchale wa mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Tena hapa, wala tauni ipitao gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mchale ya moto au tauni, kuna mioto shetani hurusha gizani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wala ulele uharibio adhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna adhuhuri na kuna mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna adhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sasa tuko mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukifika kuanzia saa 6, saa 7 tumeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeingia adhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, kuna adhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna tauni na uharibio wa adhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hayo yote usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Usiogope hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
7 inasemaje? Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkononi mwako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia vile neno linasema, hata hivyo, Bwana Yesu apewe sifa, ijapo watu elfu waanguka ubavuni mwako pako, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam Elfu mkononi wako wa kuume. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi, Bwana Yesu apewe sifa, ni ya dhuhuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Walio kinyume chako ni 1,000. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi, Bwana Yesu apewe sifa. Adui, Bwana Yesu apewe sifa, amekuja, Bwana Yesu apewe sifa, na kiasi gani, Bwana Yesu apewe sifa, cha wapiganaji walio upande wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi, neno linasema hautaogopa makumi elfu. Bwana Yesu apewe sifa. Hautaogopa, Bwana Yesu apewe sifa, makumi elfu mkononi mwako wa kuume. Bwana Yesu apewe sifa. Makumi elfu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba wana wa Israeli wakinenewa, Bwana Yesu apewe sifa, au mtumishi Daudi akiyanena haya, Bwana Yesu apewe sifa, alikuwa anajua yeyote ambaye ameamini Yesu Kristo ako na nguvu na ako na uwezo, maana ndani yake amebeba mfalme wa wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo Elisha na walipoenda vitani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa na Gehazi, Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambapo Gehazi alistuka alipoona wapao walio kinyume chao ni wengi, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Elisha aliomba Mungu amfunulie mtumishi wake ili aone ya kwamba waliokuwa na Elisha ni wengi kuliko wale walio kinyume chao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati ambapo mtumishi wa Elisha alipofunuliwa, Bwana Yesu apewe sifa, walio upande wao alishangaa, maana aliona watu waliokuwa wamepanda farasi walikuwa wanawaka moto.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Hivyo ndivyo neno linatuambia.
Yes.
Haijalishi kama ni makumi elfu yaliyo upande wako wa kulia yapigane na wewe. Sasa muombe Mungu akufunulie walio upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona ya kwamba ni malaika wapandao farasi wanawaka moto. Bwana Yesu apewe sifa. Niulize, makumi elfu watawezaje kupigana na malaika walio katika farasi na wanawaka moto? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usiogope hofu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wala mchale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna michale irukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno linatuambia tusiogope. Bwana Yesu apewe sifa, kwa maana walio upande wetu ni wengi kuliko wale wapiganao nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusikie vile ambavyo 8 inasemaje? Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Bwana Yesu apewe sifa. Malipo ya wasio haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa macho yako utaona malipo ya wasio haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama wangelijua wangekuja kwa Bwana Yesu Kristo, maana kuna malipo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Unapotazama wale wasio haki, Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wasio haki ni wale ambao wasiomtazamia Yesu Kristo, na neno linatuambia tutawatazamia malipo yao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana hao ndio walio na hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ndio walio na mchangao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wakati wa shida zao wanaamini nguvu za waganga, wanaamini nguvu za uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mtoto amegonjeka, badala watazamia Yesu Kristo wanakimbia kwa waganga, wanakimbia kwa wachawi. Siku yao ya uharibifu utawatazamia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malipo yao, Bwana Yesu apewe sifa, maana ni shida itakayowakuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo neno linatuambia. Tisa inasemaje? Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kusoma neno la Mungu ili tusikie vile ambavyo Mungu anavyotuambia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Tukimbie katika Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 5. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 5:19. Bwana Yesu apewe sifa, ili tusikie vile ambavyo Mungu anavyotunenea. Ayubu 5. Ayubu 5 mstari wa 19.
Ayubu 5 mstari wa 19. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusikie vile ambavyo Mungu anatunenea. Neno linasemaje katika Ayubu 5 mstari wa 19? Neno linasema hivi: yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakuangusha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye atakuokoa na mateso sita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata katika saba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu, naam, hata katika saba hapana uovu utakuangusha.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata kama watakuja maelfu 10, Bwana Yesu apewe sifa, mateso yote walioandaa, ajenda zote walio nazo, mipango yote walio nayo kwa ajili yako, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu atakuokoa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi, Bwana Yesu apewe sifa, wameungana wapi, Bwana Yesu apewe sifa, wameshikana wapi, Bwana Yesu apewe sifa, wako vikundi vingapi, Bwana Yesu apewe sifa, wamesimama wapi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Lakini neno linatuambia katika Ayubu 5 mstari wa 19, ajenda zao zote, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu atakuokoa nazo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Mipango yao yote, Bwana Yesu apewe sifa, mateso ambayo shetani ameandaa, Bwana Yesu apewe sifa, walipomshika, Bwana Yesu apewe sifa, walipomshika, Bwana Yesu apewe sifa, manabii wa Mungu walikuwa wameandaa mateso, Bwana Yesu apewe sifa, walipomshika Samson, Bwana Yesu apewe sifa, walikuwa wameandaa mateso, Bwana Yesu apewe sifa, watakaomtesa, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Lakini neno linatuambia ya kwamba mateso ambayo yote wameandaa, Bwana Yesu apewe sifa, Mungu atakuokoa nayo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hofu ya usiku hautaogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Au mchale urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mchale yote hatutaiogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno linaendeleaje? 20. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa njaa, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio unaogopa ati kwa sababu kuna njaa katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno linatunenea atatuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa yeye tumemwamini, tumeamini Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ananenea mtu ambaye aliyemwamini mwanae Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hanenei walioamini miungu mingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ananenea sisi tuliomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema kupima imani yako kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuipima kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Mungu hutazama sana msimamo wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Msimamo wako ni lazima uwe na msimamo mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msimamo usioeleweka Mungu hauhitaji, ni msimamo kamili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni msimamo, nimesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Katika ndoa nina msimamo ya kwamba huyu ndiye Bwana wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nina msimamo mzuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika wokovu Mungu anataka tuwe na msimamo mzuri. Bwana Yesu apewe sifa, ili atupiganie.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuingie katika Methali 3 mstari wa 23. Methali 3 katika mstari wa 23. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Methali 3 mstari wa 23. Hapo ndipo tutakuta neno ambalo ni zuri, tulisome tusikie Mungu vile anavyotunenea. Neno linasemaje? Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa. Ulalapo hautaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Bwana Yesu apewe sifa. Utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Bwana Yesu, kwa sababu ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengi hawalalaki. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu hawajaipata utamu wa usingizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wengi magonjwa yaliwashika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kukataa kuwa na msimamo mzuri kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengi ugonjwa uliwashika kwa kukimbia huku na huku kwa wachawi na waganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawajawahi pata utamu wa usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajawahi pata utamu wa usingizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana usingizi una utamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia wakati mwingi Mungu hutunenea katika ndoto. Bwana Yesu apewe sifa. Maono mengi yetu hunenewa katika ndoto. Kwa hivyo usingizi wako usipokuwa mtamu, Mungu atakuneneaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Hata huyo usingizi hawezi pata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wengi wamefungwa na shughuli za dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu analala saa masaa mawili tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anafunga kazi saa 6 ya usiku, analala saa 7 na saa 8, anaamuka saa 9. Ni utamu gani amepata wa usingizi? Na sio kwa ajili ya kitu kingine, ni shughuli za dunia tu zimefanya yeye asipate utamu wa usingizi. Na ukijua vizuri vyema, neno linasema tumtafute Mungu, haya mengine yatatufuata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unaangalia unaona ya kwamba wengine hawajaipata utamu wa usingizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya masumbufu ya hii dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vyema na ni vizuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuwa na wakati mzuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapolala na uomba Mungu, nipate usingizi mtamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nipate usingizi mtamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana nilalapo mambo yote yaondoke ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shughuli zote za dunia ziondoke ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili nilale usingizi mtamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwamba hata kama utakapotoka duniani pia utalala usingizi mtamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana wao waliotoka duniani sio kufa walikufa, waliomwamini Yesu Kristo ni kulala walilala usingizi mtamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana walilala wakiwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walilala wakijua ahadi zao walioahidiwa na Yesu Kristo zitatimizwa za uhai wa milele.
Hallelujah.
Kwa hivyo hao watu walilala usingizi mtamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaposikia usingizi umepotea, kemea huyo pepo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia wengine wanasema ya kwamba mimi leo sijalala. Ni kwa nini? Usingizi wangu ulipotea. Bwana Yesu, ni nini ilifanya? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaposikia huna usingizi, Bwana Yesu apewe sifa, huyo ni pepo ikemee.
Amen.
Ambia Mungu, nipe usingizi mtamu ili nilale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ni vizuri na ni vyema kumuomba Mungu tuwe na usingizi mtamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo neno linavyotunenea katika hiyo kitabu, katika jina la Yesu. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, ndipo utakapokwenda katika njia yako salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kuna watu hawaendagi salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanapotoka nyumbani mwao hawezi enda salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaenda ile gari wametoka naye, wakienda kilomita 1 wanaingia ingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakienda kilomita 2 wanaingia gari ingine. Uniambie ni salama gani aliyo nayo katika njia yake? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna usalama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya nini?
Amen.
Pengine mali aliyo nayo ni ya ufisadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mali aliyo nayo aliiba wajane, aliiba yatima. Je, katika njia yake atapata usalama gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anapotoka nyumbani kwake anatoka akijua ya kwamba hakuna usalama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini neno limetuambia katika njia yako ndipo utakapokwenda salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na unapotoka nyumbani mwako, Bwana Yesu apewe sifa, hata kama huna kitu, hata kama huna pesa kwa mfuko, jivunie kutembea salama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kutembea salama barabarani ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu muhimu kama kutembea salama barabarani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni wengi wanatembea barabarani lakini hawana salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu ya nini? Na ndivyo Mungu akasema matendo yako yatakufuata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Matendo yako yatakufuata. Kwa hivyo unapotoka nyumbani kwako, hapo ndipo Bwana Yesu apewe sifa, kuna kitu katika nyumba yako cha matendo yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ujue ukiketi chini, matendo yako yanayo yameketi chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakapoamuka na kuanza safari kutoka nyumbani mwako, matendo yako yanaanza safari nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipopitia tena mahali hapa, nilikuwa mlevi, nilitukana huyu, nilitukana huyu, kwa sababu yale matendo yamekufuata. Sasa huwezi pata salama katika njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana matendo yako ndio imefanya usiwe salama katika njia. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa niliiba. Bwana Yesu apewe sifa. Nilifanya hivi na hivi, nilimtukana huyu mama, ni sisi tulikuja hapa tukafanya hivi na hivi. Kwa hivyo njia yako haiwezi kuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezi kuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema unapotembea barabarani ukiwa salama, ni vizuri na ni vyema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndivyo unaona watu wengi, Bwana Yesu, maana unajua njia zao sio salama, wanatafuta bodyguard. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana anajua njia yake sio salama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anachagua bodyguard awe akikaa nyuma yake wa kumlinda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wale waliomwamini Yesu Kristo, Yesu amewapa ulinzi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amewape bodyguard nzuri. Roho wa Mungu ndiye bodyguard. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wa kukulinda kila mahali uendapo na malaika wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo njia za mtu wa Mungu ni salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati utakapoona njia yako si salama, ujue kuna hatari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna hatari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana utatafuta bodyguard ili awe akikulinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema kujua ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Tuingie katika Isaia 43 mstari wa 2. Isaia 43, Isaia 43, Isaia 43 mstari wa 2. Tusome tusikie vile ambavyo Mungu atatuambia. Isaia 42, 43 mstari wa 2, neno linasemaje? Neno linasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito hutateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa mkombozi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni ahadi za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni ahadi za Bwana wanaotembea salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana waliotembea salama tumewajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawahitaji ulinzi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana matendo yao sio mazuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana matendo yao sio mazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wale ambao Mungu amewakomboa, wale Mungu amewaokoa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wametembea salama, na ndivyo Isaia ananena na Mungu ili aambie Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu, upitapo katika maji mengi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko pamoja na Bwana Yesu apewe sifa.
Nawe.
Unashindwa ni lini nitapitia maji mengi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lipi nitapitia katika maji mengi? Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini neno linajua vile linasema. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kunao mambo yanafananishwa na maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni mambo mengi yanafananishwa na maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unasikia tena neno linasemaje? Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito. Bwana Yesu, kuna maji na kuna mito. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kupitia katika maji na kupitia katika mito. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika mito kuna matope. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia watu wengi, Bwana Yesu apewe sifa, wamekufa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamepitia mambo mengi.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba atatukomboa na atatuokoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema, Bwana Yesu apewe sifa, kunyoosha matendo yetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa, ili yasitufuate nyuma yakiwa mabaya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yakiwa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Kwa maana matendo ndiyo ambayo inadetermine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hili neno lote ambalo tumenenewa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri mtu wa Mungu kusimama na Yesu Kristo, kusimama na Mungu wako, kuwa na msimamo mbele za Mungu, ukijua ya kwamba wakati wa vita atakupigania.
Amen.
Na neno limetuambia usiogope, hautaogopa hofu ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ya usiku hautaogopa, au mchele urukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna nyoka arukae. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui unapoona kuna nyoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna nyoka zingine hazipitii katika ardhi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo nyoka inajifungaga. Bwana Yesu inajifunga, inajifunga, inaruka kutoka hapa hadi Githurai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna nyoka arukae. Na ukiingia katika Isaia, kuna wakati alikuwa anaomba Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kuna wakati alikuwa anamuomba Mungu amshikie nyoka warukao. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Maana kuna nyoka waruka. Kwa hivyo nasi tunasemaje?
Waluka.
Mungu atushikie nyoka waruka. Bwana Yesu apewe sifa.
Walukao. Yes.
Maana ametuambia hautaogopa mchale arukae mchana.
Amen. Mchana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Atushikie chochote ambacho kirukao mchana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema, Bwana Yesu apewe sifa, kusimama na Mungu wetu, tukijua ya kwamba wakati tunaokaa, majira tunaokaa ni nyakati za mwisho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni nyakati za hatari.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeona ufalme wa giza umejiandaa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na sio saa hii, wakati wa wafalme wa zamani akina Daudi, waona kwamba ndio walionena haya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ati wakija makumi elfu sitaogopa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sitaogopa hata wakija makumi elfu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nina msimamo mzuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nina msimamo mzuri nikijua ya kwamba hofu ya usiku mimi sitaogopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiogope mtu wa Mungu, bali umuogope Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumuogopeni Mungu. Haijalishi dunia itajaje, haijalishi vile kutakavyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kila kizuri, nitokapo kwangu nyumbani ninaenda salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilalapo ninalala usingizi mtamu. Kwa hivyo unapolala usingizi mtamu, unajua shetani hawezi akafurahi. Kwa hivyo usingizi mtamu, shetani hawezi akafurahi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anataka wakati unapolala mguu unauma, anajua usingizi hawezi kuwa mtamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Anataka wakati ukilala meno inauma. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua huo usingizi sio mtamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anataka ulale wakati unafikiria nyingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati una mawazo nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui huyo mume wangu, sijui huyo mke wangu, sijui watoto wangu. Haya yote shetani anataka ulale nao ili usilale usingizi mtamu. Lakini mimi siku ya leo ajue ya kwamba nitakuwa nikilala usingizi mtamu, kwa maana nimejua hata usingizi ni muhimu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndivyo Paulo akasema sisi ni Wakristo wakati tunakesha na wakati tunalalapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa hivyo asije akabadilisha maono yetu wakati tunalalapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Asije akabadilisha vision zetu wakati tunalalapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa kweli, azidi kutupigania, azidi kutuongoza.
Amen.
Sisi hatutaogopa makumi elfu, hatutaogopa katika jina la Yesu, maana tumejua Mungu ako pamoja nasi. Hofu ya mchana, hofu ya usiku, michale irukao, michale ya aina gani, hatutaogopa sisi, kwa kuwa Mungu yu pamoja nasi katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Yes.
Mungu ametunenea, ametusikia kwa neno nyingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukimalizia ni katika neno la Mungu katika Isaia 54, Isaiah 54 verse 17, tusikie. Kila silaha, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu huta uhukumu kwa makosa. Huu ndio urithi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndio tunaogopaka, lakini Mungu ametunenea tusiogope.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi ni silaha gani shetani ameandaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi ni ajenda gani watu walio nao midomoni mwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili yako na kwa ajili yako hakuna ulimi utakaofanikiwa, utakaoinuka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wengi huinuka na ulimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Muangalie huyo, muone huyu, mtazame huyu, mwenendo wako vile unakaa, angalia mume wake, angalia mke wake, tazama watoto wake, wasomi hawafai. Yani ulimi mwingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wetu hakuna ulimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Utakaoinuka juu yako utafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mchale. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna silaha ambayo shetani ameandaa itakaofanikiwa maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo usiogope. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo Yesu Kristo alishukua mtoto akasema, yeyote atakayenyenyekea kama mtoto huu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtoto hazi akajali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana anajua baba yake atamtupigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata katoto kakifanya nini, kaone nini, hakuna wakati katoto kalijali. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii toa katoto hapa, kaone vita ikikuja na watu wakikuja na vita, katakimbia na kule vita hii.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kanajua na msimamo wako baba yao atakapigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi Mungu akasema tukae kama mtoto, tunyenyekee kama mtoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mtoto hakuangi na shughuli zingine, yeye anajuanga baba yake ndiye mambo yote.
Mambo yote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Baba yangu atanipigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hata katoto wako akiwa shule hakonagi vita, kakichezewa na kengine, nitaenda kuambia baba yangu ulikuwa nifanyie hivi na hivi. Bwana Yesu, maana kanajua baba yako atakapigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanakuwa na msimamo kamili wa baba yako. Sijui wewe una msimamo gani na baba yako Yesu Kristo, lakini mtoto anakuwa na msimamo. Bwana Yesu apewe sifa. Akienda kwa barabara, yeye hajaraki, maana anajua baba yake ako pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mtu akimchezea hapiganagi. Bwana, mtoto hajawahi pigana barabarani. Yeye msemo wake nitakwenda kuambia baba yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaenda kuambia baba yangu, maana kanajua hakana nguvu.
Baba yangu.
Hivyo hivyo tujue sisi nguvu zetu ni Yesu Kristo, maana tukijipigania ndio sisi tutapigwa. Maana hako katoto kakishukua hatua kapigana na hawa vijana katachapwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu kanajua hakana nguvu, kanajua yule tu ako na nguvu za kupigana na hawa ni baba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kanaambia hawa watoto, kesho lazima tutapitia hapa na baba ya na nitamwambia na msicheze, atakuja.
Baba yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atakuja, na hata akikosa ataenda waambie.
Amen.
Bwana Yesu apewe, hata kama ulichokoza jana, baba yangu tu nilimwambia na akaniambia ataku. Kwa hivyo ni vyema tunyenyekee kama watoto wachanga, tusijipiganie, maana tunaye Baba wa mbinguni Yesu Kristo. Tunajua ako na nguvu za kutupigania. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wa amani awalinde na wa pamoja nasi katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Amen.
Asantini, asantini, asantini.
Amen.
God bless you. God bless you.
Amen.
Thank you, thank you, thank you. Asantini. Wachani.